Ulinitokea ule mwanga mchana, sio usiku, na katikati ya ule mwanga ulikuwa na aina kama kiumbe ambacho pia siwezi kukielezea kwa sababu ule mwanga ulikuwa ni mkali sana, na iliniwia ngumu mimi kutaka kufanyaje, kuinua macho na kuangalia jinsi ulivyokuwa unanipiga. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, niliinamisha kichwa chini kwa haraka, halafu yeye akawa anasema, mimi nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa.
Mimi
Nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa. Nalikuwako kama fundi stadi wa kazi wa Mungu aliye hai. Lakini Mungu alinituma nikaja hapa duniani nikaikamilisha kazi yangu, lakini wanadamu hawakuielewa wala kuiamini. Lakini nimekutokea wewe kwa sababu uweze kuwa mtumishi wangu na uweze kunitumikia katika kizazi hiki cha mwisho. Kisha akatoweka. Hapo mimi sikujua kilichoendelea, kwa maana nilianguka nikazimia kwa mara ya kwanza toka nizaliwe.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.
Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogezea taarifa na matukio ambayo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele ili uendelee kupata yale ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tumepata bahati kubwa ya kukutana na mchungaji Prophet IPM. Nadhani kumekuwa na mjadala mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na IPM. IPM ni nani? Imekuwaje kwaje IPM akatoka sehemu moja hadi akafungua kanisa lake? Siku ya leo tutaweza kufahamu mambo mengi sana kupitia kwake, ambapo tupo naye hapa bwana kupitia Maks Media. Mchungaji, heshima yako.
Na nashukuru sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Okay, labda tungependa ujitambulishe kwa majina. Unaitwa nani?
Okay, na mimi naitwa Prophet IPM. Hilo ndio jina langu.
Unaitwa IPM.
Prophet IPM. Yes.
Prophet IPM. Mbona kama imekaa kishoti shoti sana?
Ndio jina langu ambalo nalipenda. Limekaa kishoti shoti kwa sababu ya nimeamua kulifupisha hivyo ili kila mmoja aweze kulitamka kwa urahisi. Yes. Kama jinsi ambavyo unaona Mheshimiwa hayati rais wetu John Pombe Joseph Magufuli alipokuwa anaitwa JPM, si ndio? Ilikuwa ni rahisi tu, utaka kwanza Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph, unaweza ukashangaa katikati hapo unakosea vitu fulani. Kwa hiyo ukisema tu JPM unajua chuma. Kwa hiyo na mimi nimeona tu nifupishe jina langu niite tu IPM.
Okay, sawa. Tunashukuru sana, lakini pia tunataka tufahamu kirefu cha IPM ni ipi?
Okay, ni jina langu Isaac Paul Mahmud Muhammad. Sasa hiyo unaiona jinsi ilivyo ndefu. Kwa hiyo ndio maana nikaona isiwe taabu sana. Lakini pia nilikuwa nataka kupunguza maswali. Kwa sababu mchungaji, prophet, alafu watu wakaanza hili jina la Kiislamu linafuata nini, linafuata nini, ilikuwaje? Sasa zina stories zinakuwa nyingi. Kwa ili kufupisha story, maswali, unajua kila mtu anataka kukuuliza ilikuwaje. Sasa nikaona bora tu niite IPM ili kufupisha maswali.
Na hiki ndicho ambacho umeweza kuleta kama fumbo fulani hivi hapo.
Yeah, of course.
Okay, mimi binafsi nashukuru sana kukutana na nashukuru sana kunipa ya time ya kuweza kukutana ana kwa ana siku ya leo na kuweza kupata kufanya kipindi hiki, kwa sababu kuna watu, baadhi ya watu wanajiuliza sana maswali kuhusiana na IPM. Kwa nini IPM?
Nafikiri mimi ni mtu wa kawaida tu. Nafikiri watu wana mashaka sana mimi, sijui kwa nini, lakini wanahofia kitu ambacho hakikupaswa kuhofiwa. Kwa mfano hata wewe jinsi ambavyo ulikuwa unamsikia IPM au unavyoniona kwenye social media na nini, na jinsi ambavyo leo tumekutana tumezungumza, si umeona mwenyewe mtu wa kawaida tu.
Of course jina lako hilo IPM linakukuza sana, linakuwa kama pande la mtu, lakini of course ni pande la mtu, lakini nilivyokuona nikaona ni mtu ambaye yupo.
Yeah. Ndio ustaarabu, ndio binadamu hivyo. Haina maana kwamba Mungu maybe akiamua kukutambulisha kwenye jamii, kwenye society, akitaka Mungu kukufanya kila mmoja akujue, akuone kwa nia njema, basi ni lazima sasa na wewe uanze kutanua mabawa, sivyo kuvimba. Sisi wote tumeangalia pua zetu chini. Waarabu wanasema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah. Inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahim wa Musa, kwamba ninyi msiangalie maisha ya dunia hii, kuna kesho. Inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahim wa Musa. Kwa hiyo haya maisha tunapita tu. Qur'ani inasema miaka 60, umati Muhammad miaka 60, miaka 70. Basi baada ya hapo hakuna maisha tena. Kwa hiyo hakuna haja ya kujitutumua, hakuna haja ya kuvimba, hakuna haja ya kutaka kujionesha wewe ni nani. Watu wangapi mashuhuri hawapo leo katika uso wa dunia? Yuko wapi Mheshimiwa Rais? Tulimpenda sana, si ndio? John Joseph Pombe Magufuli yuko wapi leo? Yuko wapi rais wetu tulompenda mwingine Mkapa, si ndio? Yuko wapi rais wetu mwingine muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Wako wapi? Wako watu wengi ambao wameondoka katika taifa hili. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Mzee Apson yuko wapi leo? Watu ambao walikuwa ni watu wanahakikisha usalama wa nchi unakuwa unaimarika. Wako watu wengi mashuhuri ambao wameondoka, wakina Komba, si ndio? Watu wengi wameondoka. Kwa hiyo tukigundua kwamba hii dunia tunapita, basi hakuna haja ya kuvimba, kutaka kujionesha wewe ni nani, wewe ni zaidi. Alikuwepo Firauna. Yule haitwi Firauni, anaitwa Firauna. Yaani inaonekana alizidisha mambo mabaya sana, unaona bwana. Akajiita Mungu wakati ule wa Musa. Mwenyezi Mungu ambaye atakudhalilisha mpaka umati Muhammad. Yaani atadhalilishwa mpaka leo. Umati Muhammad ndio huu, unaona? Katika imani ya Kiislamu. Kwa hiyo leo ukienda Misri pale unamkuta Firauni kweli maiti yake iko. Kwa hiyo nini ambacho cha kujifunza? Cha kujifunza ni kwamba dunia tunapita. Kwa kama tunapita, basi tuishi kwa heshima, tuishi kwa adabu, tuishi kwa unyenyekevu, tuishi kwa kujua kwamba hakuna cha ziada katika hii dunia zaidi ya kuishi kwa upendo na kuheshimiana katika namna moja ama nyingine. Huyo ndo IPM. Mtu wa kawaida kabisa.
Bwana, tutashukuru sana kwa utambulisho wako. Nimeona katika maongezi yako mafupi kwa sasa hivi tu umeshaongea maneno vitu viwili ambavyo umechanganya Qur'ani ukachanganya na maneno mengine ya Mungu. Tunataka tufahamu historia yako hadi ukawa unatumia Qur'ani ukiwa kanisani. Tunataka tufahamu historia yako, kwa nini imekuwa hivi?
Kwanza kutumia Qur'ani nikiwa kanisani sio jambo baya. Kwa sababu mimi siamini kwamba kutumia Qur'ani kunaweza kukawa kuleta matatizo. Lakini ni masuala ya uelewa tu. Uelewa tu wa watu. Kwa sababu chuo cha Biblia kuna somo linaitwa Islamic Religion. Yani ni somo maalum, yani ni topic maalum mnafundishwa juu ya Uislamu, yani dini ya Kiislamu ikoje. Na mimi nilipokuwa kule chuo nilitaka kupewa hiyo kazi ya kufundisha hilo somo. Yani unajua ukimaliza chuo unaweza ukachukuliwa na nchi, serikali ikakuchukua ikasema huyu awe wetu, si ndio? Sasa na mimi nilipomaliza chuo Kenya, nilikuwa nasoma chuo fulani pale, walipenda sana elimu, yani ule uelewa nilionao. Kwa hiyo walitaka kunipa kazi, lakini mimi sikutaka kufanya kazi hiyo kwa sababu nilikuwa nina hiki ambacho nakifanya sasa. Yaani nilikuwa nakiona nikiwa chuo, lakini nilikuwa naona kwamba Mungu alishanieleza utafanya hivi hivi hivi, utasaidia watu bila ubaguzi hivi, utahubiri amani kwa watu wote, acha chuki, usifanye dini hii kuonekana ni bora kuliko hii, ona watu wote ni sawa. Yaani kuna vitu Mungu alikuwa ameshanieleza. Kwa hiyo that why sikuweza kutaka masuala ya kuanza kufundisha hapo chuo. Sasa turudi katika I think swali lako kwamba kwa nini umekuwa ukiongea huku na huku, si ndio? Sio dhambi. Kwani mimi Mkristo, si ndio? Prophet IPM. Nikisema kuna jambo Zuri ambalo kwenye Uislamu limefanyika, si ndio? Kama mfano, kuna ubaya gani? Sio baya, zuri. Yaani ubaya hapo unakuja nini? Yaani nini kinaita ubaya?
Unasema wakati gani? Wakati ukiwa madhabahuni au wakati
Wakati nikiwa yani hata kama hapa kwenye interview, wakati nikiwa madhabahuni unahubiri afu ukatolea mfano lakini unaona kwa mfano nimetolea mfano, si ndio? Ukiangalia klipu zangu au mafundisho yangu mengi, watu wanakuja kanisani wamevaa nguo, wako uchi brother, si ndio? Wamevaa nguo fupi, nguo ambazo yani mtu akikaa hivi mapaja yanaonekana. Ukichungulia, yani ukiinamisha tu kichwa unaiona chupi. Sasa leo ni kanisa au ni danguro? Alafu mimi nikiwa nahubiri sasa, kuna wakati na panic, unajua ukiwa unahubiri sasa pale spirit ile, yani sasa ile ule uwepo wa Mungu sasa unakuvaa, unajikuta una flow sasa, unaona. Sasa katika kuhubiri kama hivyo kwamba sio makanisa yote yanafanya hivyo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanataka kurahisisha wokovu, mambo yako hivyo. Wanataka kurahisisha, yani kwamba hata kama wewe unaweza ukavaa nguo fupi, matiti, yani wewe unafahamu, wewe si mtu wa media. Mtu anakuja church matiti lina, yani kavaa kinguo fulani kwapa lote liko wazi huku, yani vitu vya ajabu ajabu, hata hajanyoa, hajajisafisha, yani unakuta vurugu mechi zile. Sasa mimi ya IPM hapana, ni bora nibaki na washirika watano lakini ambao wamenyooka. Sasa kwa mfano nilikuwa nafundisha somo kama hilo la mavazi, nikatolea mfano ndugu zetu Waislamu, siku iliposhuka sheria ya hijabu, si ndio? Kwamba mtoto wa Kiislamu anatakiwa kuvaa hijabu, asikae kichwa wazi. Nini kilitokea? Na ni adhabu gani mtoto wa Kiislamu atakayozipata siku ya Kiyama au katika moto wa Jahannam, finaru Jahannam khalidina fiha abada, umo katika huo moto wa Jahannam. Adhabu gani ataipata mtoto wa Kiislamu ambaye alikuwa havai hijabu, anatembea kichwa wazi, maumbile yake yanaonekana hivi na hivi, nini kitampata? Mbona wenzetu Waislamu wanahamasisha watu wajistiri? Sasa mfano kama huo, si ndio? Nimehubiri huu katika Injili, si ndio? Alafu nikakompea, unaona kwamba kwa ni mazuri mavazi ambayo yana stara, si ndio? Mavazi ambayo hayaoneshi, sio kwamba kule wote wanafanya hivyo, lakini natolea mfano kwa lengo zuri, si kuleta chuki baina ya imani moja na imani nyingine, lakini unatolea mfano wa jambo jema. Sidhani kama hapo kunaweza kukawa kuna jambo baya. Au nikawa nazungumzia kuhusu masuala ya zinaa, kwamba zinaa inaharibu macho, zinaa inaharibu future, zinaa inaharibu huduma. Yaani uwezi leo unaona watumishi tunahangaika madhabahuni hapa, miujiza haitokei kwa sababu ya maisha yetu sisi machafu. Unakuta mchungaji anabaka, unakuta mchungaji yuko ofisini, mke wa mtu kaja anamwangalia, anaanza kumtamani, anaanza kumpapasa papasa, vitu kama hivyo. Hii haifai. Sasa nachukua neno sasa la Kiarabu huko au la Kiislamu, nasema wala takurabu. Mwenyezi Mungu kwenye Uislamu amesema wala takurabu zina, wala msikaribie zina, si ndio? Kwa hiyo jamani, hivi na sasa kwa sababu tayari mimi nina elimu mbili, kuna wakati nashindwa hadi natafuta neno la kuweka pale, naona ili nikiliweka hapa litafaa kwa lengo la kujenga na si kwa lengo la kubomoa. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio huwa ni nia yangu kubwa. Nia yangu ni kutaka kufikisha ujumbe kwa lengo zuri, na ndio maana hutaona clip yoyote mimi nikikashifu dini ya Kiislamu au nikikashifu dini ambayo nipo ya Kikristo, kwa sababu mimi natengeneza amani na sio kubomoa amani. Ila kwa jambo la kujenga, sio dhambi kuchukua mfano. Hata Waislamu wanachukuaga mfano kwenye Wakristo huko, na upo ushahidi wa klipu nyingi tu mashehe wanazungumza hivi, unaona bwana Wakristo kule, si ndio? Wanatoa sadaka kuwasapoti nini wachungaji wao, wanawanunulia magari huku, ikikosekana tu 20,000 shehe anashambuliwa, si ndio? Wao pia wanatumia mifano ya huku. Hasa mimi kuna ubaya gani na mimi pia nikitumia mifano ya kule? So ni jambo la uelewa tu, lakini lengo ni kufikisha ujumbe kwa, sio kutafuta kiki kama baadhi ya wengine wanavyosema. Mimi nafahamika tu. Oh, ukitaka ukihisi labda wewe ndo unaniona leo, lakini mimi nafahamika muda tu. Huu mwaka wa 17 kama sio 18 toka nipokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nilishaga trend huko zamani sana kwenye huduma hizi, yani unajua. Lakini sasa kwa mtu ambaye anifahamu anahisi labda jamaa anataka kujulikana au anatafuta chuki, anatafuta kiki au anatafuta umaarufu. Huwezi ukatafuta umaarufu kwa kutaka kama jinsi watu wanavyofikiria, au labda anataka kuchafua dini, unajua zile. Mimi ni mtu makini sana, hasa katika swala la imani, hasa katika swala la amani, katika swala la imani na katika swala la amani, kwa sababu hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imenipa kibali cha kufanya huduma hii, si ndio? Imenichunguza, haiwezi kunipa kibali tu bila kunichunguza. Imenichunguza vya kutosha. Ana akili timamu huyu? IPM ana akili timamu? Serikali iko makini jamani. Ana akili timamu, sio tapeli huyu. Wao sio na maafisa wao, wanawatuma wanakuja hapo, wengine viongozi wangu maafisa. Nakaa nao, lakini najua ni mwanangu huyu na ni afisa. Ananiangalia, ana akili timamu, ndio ana akili timamu, sio tapeli, sio tapeli. Hauzi madawa ya kulevya, hauzi. Hana hila yoyote, hayuko kinyume na nchi. Okay, sawa, tumpe kibali. Huku tunamwangalia na tunamchunguza. Kwa hiyo mimi kuhubiri chuki kwenye imani ya dini nyingine ni kuvunja nini? Ni kuvunja sheria au makubaliano yangu mimi na serikali kwa kibali walichonipa cha kufanya huduma katika taifa hili la amani. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, mimi siwezi kukashifu dini ya mtu kwa namna moja ama nyingine. Na kama mtu anataka competition na mimi, nachokifanya huwa nakaa kimya ili amani ipatikane.
Okay. Nimeangalia kwenye mitandao ya kijamii, inasemekana kwamba wewe ulikuwa ni Muislamu na pia ukiwa msikitini, kuna vitu ambavyo viliweza kukutokea ambavyo vinaashiria kwamba uende upande wa pili. Tunataka tufahamu ilikuwaje kuwaje
Kweli mimi nilikuwa Muislamu na wazazi wangu ni Waislamu, ndugu zangu ni Waislamu mpaka sasa hivi they are Muslim na wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata yote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaamrisha na kuacha yote aliyoyakataza kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
hadi sasa hivi
Lakini mimi Yesu Kristo kabla sijamjua, mimi nilikuwa Muislamu vizuri tu na sio maamuma, kwa sababu unajua ukiwa ndani ya Uislamu hakuna sababu ya wewe kutaka. Unajua kuna ile mtu anasema huyu kaacha Uislamu kwa sababu hajasoma sana, huyu kaacha Uislamu labda hajasoma kitabu fulani cha dini, huyu kaacha Uislamu kwa sababu labda fedha au nini. Kitendo cha kuzaliwa tu kwenye Uislamu kuna sababu ya kutoka kwenye Uislamu. Ndugu mtangazaji, kitendo cha kuzaliwa kwenye Uislamu tu hakuna sababu ya kufanyaje, ya kutoka kwenye Uislamu, si kwa elimu ndogo, si kwa ufahamu mdogo, sio kwa lolote, hakuna hiyo sababu. Unatakiwa ufie katika hiyo dini ya Kiislamu uliozaliwa nayo. Hasa mimi haikuwa rahisi kama jinsi watu wanavyochukulia, kama jinsi watu wanavyozungumza, tamaa nini hivyo. It's okay. Napokuwa kiongozi kubali yote. Lakini nakumbuka siku ya Ijumaa nilikuwa msikitini naswalisha. Yesu alinitokea.
unaswalisha mwenyewe?
Niko mbele pale kibla, Allahu Akbar. Mwanga ukatokea mbele yangu. Na kulikuwa na kiumbe katikati ya ule mwanga. Lakini kwa kuwa muwazi zaidi na kuzungumza hichi kitu, siwezi kuexperience au kutoa takwimu ya ule muda ambao huu mwanga ulinitokea, yani kwamba hii ilikuwa ni dakika 10 au dakika 5 au 3, siwezi nitakuwa muongo. Ila ulinitokea ule mwanga mchana, sio usiku, na katikati ya ule mwanga ulikuwa na aina kama kiumbe ambacho pia siwezi kukielezea kwa sababu ule mwanga ulikuwa ni mkali sana na iliniwia ngumu mimi kutaka kufanyaje, kuinua macho na kuangalia jinsi ulivyokuwa unanipiga. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, niliinamisha kichwa chini kwa haraka. Alafu yeye akawa anasema, mimi nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa.
Mimi
Nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa.
Alikuwako kama fundi stadi wa kazi wa Mungu aliye hai. Lakini Mungu alinituma nikaja hapa duniani nikaikamilisha kazi yangu, lakini wanadamu hawakuielewa wala kuiamini. Lakini nimekutokea wewe kwa sababu uweze kuwa mtumishi wangu na uweze kunitumikia katika kizazi hiki cha mwisho. Kisha akatoweka. Hapo mimi sikujua kilichoendelea, kwa maana nilianguka nikazimia kwa mara ya kwanza toka nizaliwe. Baadaye nilipozinduka nikakuta na watu kadhaa pale. Aliponiuliza sikuwa na ile confidence ya kuwaeleza nini ambacho kimetokea, kwa sababu nilikuwa naogopa kwanza. Nilikuwa na hofu moyoni mwangu, hiki kilichonitokea ni kitu gani? Kwa sababu hakijawahi kunitokea katika maisha yangu yote. Sijawahi. Of course unapoishi unajua kuna mauzauza, unaona mara unaweza mkawa mnatembea mkaona kitu kimepita vu, si ndio? Yale mauzauza ya dunia yale, si ndio? Mkaona vibwengo, mkaona mtu labda kavaa shuka jeupe kule, mkajua uchawi huu nini hivyo. Lakini sijawahi kupata hali kama hiyo katika maisha yangu. Kwa hiyo nilishinda siku nzima sina raha, sina amani. Na baadaye alikuja akanitokea tena mara ya pili katika eneo tofauti, akanitokea mara ya tatu, akanitokea mara ya nne, akanitokea mara ya tano. Na nyakati zote alizokuwa ananitokea maneno yake yalikuwa ni yale yale.
Na wakati unafanana, wakati ambao unakutokea unafanana.
Naomba naam, kufanana kwamba ni muda fulani. Hapana, walikuwa ni nyakati tofauti.
Okay. Na alikuwa anakutokea ukiwa msikitini au sehemu tofauti tofauti?
Msikitini alinitokea mara tatu.
Mara tatu.
Lakini pia katika nafasi nyingine nyumbani pia, wakati ambapo mimi nataka kuswali nyumbani kabisa, niko chumbani, ananitokea. Kwa hiyo akinitokea maneno anayozungumza ni hayo hayo kwamba mimi alikuwako kabla ya chochote kuwako. Naomba unitumikie, nitaweka nguvu zangu kwenye mikono yako. Usipende fedha, usiwe mnafiki, usibadilike. Saidia watu bila kubagua mtu yoyote. Kila atakayekuja kwako msaidie, lisha yatima, saidia wajane. Akatoweka.
Okay, wakati unatokea na hayo yote, ulikuwa na miaka mingapi?
Miaka 27, kama 26, 27. Yes. Kwa ni mtu mkubwa kabisa.
Na unajielewa kabisa.
Anajitambua kabisa. Yaani sio kwamba ni mtu, na kama vitu kama hivi vingekuwa vinatokea kwenye ndoto, maybe ningesema bwana, maybe hii ni ndoto bwana. Unajua mambo ya ndoto haya. Lakini kitu kinakuja kabisa, yani upo kabisa msikitini. Mwanga unatokea vu, afu unahangaika peke yako, wale wengine hawaoni, hawajui kinachoendelea. Yaani unapambana naye wewe, ni kama vile mauti inavyompata mtu. Unaona mauti inavyompata mtu, anakuwa anahangaika nini hivi, au ukiwa tumelala usiku, si ndio, labda tumelala kitanda kimoja, afu ukapata ndoto ya jinamizi, si ndio? Mtu kaja labda anakukaba nini, unakuwa unahangaika peke yako, huyu mwenzio huku haelewi unachokipata. Nafikiri hiyo ndo hali ambayo ilikuwa imenipata. Kwa mara ya mwisho, baada ya kuona hii hali inanizidi, nilitafuta watu wanisaidie, kunisomea dua. Watu ambao mimi nilikuwa nawaamini katika masuala ya dua. Tanzania kuna kitu kinaitwa shura. Watu wa dawati ilallahi watakuwa wanaelewa. Shura ni wale Waislamu ambao huwa wanatembea msikiti huu, msikiti huu, msikiti huu, wanakaa wiki moja, wanakaa pa mwezi kutangaza imani.
Wale ambao wanavaa
Wanavaa vilemba nini hivi, wanakuwa na masufuria kujipikia nini, mabegi wale. Sasa huwa wana mkutano wao kila mwisho wa mwaka. Sasa katika huo mkutano wao,